Na kanisa la Bwana, jambo. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusimama hapa Sabato ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema yake tu imetuwezesha kuwa hai, kuwa na afya na kukusanyika katika ibada hii ya shukurani na sifa. Leo tumekusanyika kumwimbia Mungu, kumtukuza na kumshukuru kwa wema wake wote. Tunyenyekee kwa ombi. Baba unayekaa pahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutuonesha ulinzi wako, jina lako litukuzwe. Baba, tunakuhitaji katika ibada hii, utuongoze katika jina la Yesu Kristo. Mada yetu ya leo au fundisho yetu ya leo ina kichwa kumshukuru Mungu kila wakati. Kumshukuru Mungu kila wakati. Tukamate Biblia zetu tusome katika kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4 mpaka 5. Inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyumbani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidi jina lake, kwa kuwa Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Ni neno la Bwana. Pointi ya kwanza, Mungu anastahili shukurani zetu. Mungu anastahili shukurani zetu. Kila kitu tulicho nacho kinatoka kwa Mungu. Yeye ametupa maisha, afya, familia, marafiki, chakula, hata pumzi tunayovuta. Lakini mara nyingi tunasahau kusema asante Mungu. Turejelee asante Mungu. Tena asante Mungu. Lakini Biblia inatukumbusha katika Zaburi 103 mstari wa 2 ya kwamba ee nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ni neno la Bwana. Kwa hiyo kila siku tuwe watu wa shukurani. Tukiamka asubuhi tuseme asante Mungu. Tukimshukuru Mungu hata wakati wa majaribu, tunaonyesha kuwa tunamwamini. Mungu hutumia kila hali kutufundisha na kutuimarisha. Kuna methali ya Kiswahili inayosema, asiyeshukuru kidogo hata akipewa mingi hata shukuru. Kwa hiyo tujifunze kuwa na moyo wa shukurani. Sifa ni njia ya kumshukuru Mungu. Leo tuko katika ibada ya sifa na shukurani. Kila wimbo tunaoimba, kila neno tunalotamka ni njia ya kusema asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Turejelee asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Tena asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Wakati tunaimba, Mungu asikilizi sauti zetu tu, bali anaangalia mioyo yetu. Tukiimba kwa moyo safi, kwa furaha, Mungu anapendezwa. Kwa hiyo wakati kwaya zetu zinaimba au tunaposhangilia, tufanye hivyo kwa moyo wa shukurani. Kumshukuru Mungu si kwa maneno tu, ni pia jinsi tunavyoishi. Tukiwa Shukrani. Tunaweza kumshukuru Mungu kwa kusaidia wengine, kusema maneno ya faraja, kuishi kwa uaminifu na heshima. Hizo ni njia za kusema asante Mungu kwa kuniweka hai, nitakutumikia. Turejelee. Asante Mungu kwa kuniweka hai, nitakutumikia. Tukumbuke kwamba Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Tukimshukuru Mungu, mioyo yetu inajazwa amani na Mungu anazidi kutubariki. Tunapoimba na kumtukuza Mungu, tusifanye kwa midomo tu, bali kwa mioyo yetu yote, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Ee Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako. Asante kwa maisha, asante kwa familia, asante kwa kanisa na kwa neema yako. Tunakupa sifa kwa sababu wewe ni mwema, rehema zako ni za milele. E Bwana, pokea sifa zetu kama harufu njema mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni mtoto wenu au ni mjukuu wenu, Pastor Ibrahim Kitanda David.